Katika maisha ya mahusiano, katika maisha ya ndoa, katika maisha ya relationship, tunatofautiana katika hali nyingi sana. Na kati ya eneo ambalo tunatofautiana ni haiba au personalities. Sasa personalities hizi zinatufanya tunakuwa na distinctions, tunakuwa na utofauti fulani fulani, ambao utofauti huu unaonekana katika mambo mengi sana katika mahusiano, hususan tunavyodeal na migogoro, hususan tunavyodeal na magomvi tunapokuwa katika mahusiano. Huko tunaweza tukaona utofauti wa watu wanaokuwa katika mahusiano. Sasa natamani kufundisha kitu cha muhimu sana kitakachokusaidia kujielewa we mwenyewe leo kwamba okay, mimi niko hivi, sikujua niko hivi. Nataka nikupe aina nne za wapenzi mnapokuwa kwenye mgogoro. Aina nne za wapenzi mnapokuwa kwenye mgogoro. Kwa kifupi, tunapotumbukia kwenye mgogoro wowote katika mahusiano, namna ambavyo tunashughulikia ule mgogoro, na naomba nikwambie hii si tu kwenye mgogoro katika mahusiano, hata kama ni mgogoro kwenye department ya kazini kwako, mgogoro katika idara ya kule kazini kwako, mgogoro katika biashara unayoifanya, mgogoro na wenzako katika biashara mnayofanya au ujasiriamali mnaofanya, mgogoro wowote unavyotokea huwa unatofautisha watu wa aina nne. Tuna watu wa aina nne. Mimi Chris naweza nikawa mmojawapo katika hizi aina nne. Wewe unayenitazama unaweza ukawa mmojawapo wa aina nne, au kama unanisikiliza pia unaweza ukawa mmojawapo wa aina hizi nne. Wote tumegawanyika katika hizi aina nne kutegemea na wewe ni nani unavyoshughulikia katika mgogoro. Hatuwezi kufahamu aina yako hii kama hujatumbukia kwenye mgogoro. Ukishatumbukia kwenye mgogoro tunakugundua okay, huyu ni fulani. Aina nne za wapenzi katika migogoro au aina nne za watu katika migogoro. Aina ya kwanza ni watu tunaowaita wakwepaji, au ni wapenzi tunaowaita wakwepaji. Kiingereza wanaitwa withdrawers. Withdrawers. Hawa wakwepaji tabia yao ni hii: mgogoro unapotokea hawataki kusuluhisha. Mgogoro unapotokea hawazungumzi kuhusu kuleta suluhu, wanaukwepa. Anaukwepaje? Ataukwepa kwa kukataa kuja nyumbani, ataukwepa kwa kuondoka nyumbani, ataukwepa kwa kuchelewa kurudi nyumbani, atakwepa kwa kutengeneza safari zisizo lazima ili tu msikae mkazungumza. Hawa wanaitwa withdrawers. Na wanaweza waka withdraw wakakwepa kwa aina mbili. Anaweza akakwepa physically, kimwili, na anaweza akakwepa emotionally, kihisia. Anapokwepa kimwili, realistically anaondoka nyumbani, anachelewa kurudi, anatafuta safari, yani kimwili kabisa haonekani, unaona kabisa mbona ananikwepa, mbona ananikwepa. Lakini kihisia anakuwepo nyumbani, mnalala pamoja chumbani, haongei. Anakuwepo nyumbani, anashinda kwenye TV. Akirudi, akiwasha kompyuta yake, hatoi kichwa kwenye kompyuta yake. Mkianza kufanya kazi au mnakaa sehemu, anashika simu yake, hataki kuongea na mtu, anajifanya yuko busy, hata kama kule kwenye simu au kwenye kompyuta haoni chochote, ni hayuko frustrated na huo mgogoro, lakini anazama kule kama kichuguu cha kujifichia. Huyo ame withdraw emotionally, kihisia. Sasa baina ya wanawake na wanaume, tafiti zinaonyesha kwamba wanaume wanapenda zaidi kutumia mbinu hii ya kukwepa. Wanaume ni withdrawer zaidi kuliko wanawake. Aina ya pili ni mlazimisha ushahidi au mlazimisha ushindi. Mlazimisha ushindi. Hawa wanaitwa dominants. Ni mpenzi wa kwako, lakini yeye type yake anayotumia ni kulazimisha ushindi. Analazimisha kwamba wewe ndio unakosa, wewe ndio umekosea.
Hawa ni wale ambao ataligeuza kosa la kwake liwe la kwako. Mwisho wa siku utajikuta unaomba msamaha kwa kitu ambacho kiukweli kilikuwa sio cha kwako, kilikuwa ni cha kwake. Yaani umekuta simu yake ina tatizo kwenye message fulani ambazo kiukweli hazina budi kuulizwa kwamba mbona ziko hivi, hizi message zinamaanisha nini. Lakini atakavyogeuza tatizo na kuwa kwamba kwa nini umegusa simu yangu bila mimi kukuruhusu, hilo ndilo litakuwa kosa kubwa na dhambi kubwa kuliko kile ulichokikuta kwenye simu yake, na anaweza akakisimamia kwa nguvu kabisa na akakushinda hata mahakamani. Hawa ni walazimishaji wa ushindi, ni manipulators wazuri sana kuhakikisha anapata ushindi. Kama vile ile mchezo wa watoto ya kidali, lazima kisilale kwake, atalazimisha ushindi aupate yeye ushindi, awini yeye. Ataongea mpaka mwisho wa siku una haki wewe, lakini utabidi utulie kwa sababu tu umeshindwa kuongea. Na yeye ameongea sana. Akiona kabisa anataka kumshinda, ataongeza na sauti kabisa ili akushinde basi kwenye sauti, kama umetaka kumshinda kwenye hoja. Hao wanaitwa dominance. Watatu anaitwa mshukaji. Huyu ni compromiser. Hawa ni wale ambao hataki kuzungumza sana, hataki mgombane sana, hataki mlumbane mno, anashuka mapema sana, anakwambia sikiliza, kwa hiyo unachotaka ni mimi niombe msamaha. Okay, sawa, naomba unisamehe, nimekosa. Kwa hiyo unachotamani ni mimi nikupe ili eneo, basi haina shida, wewe angalia, hesabu hatua hapa alafu utaniambia. Kwa hiyo unachotaka ni nisiende kazini, nibaki nyumbani, basi sawa. Yaani hana ugomvi mwingi, hana purukushani nyingi, anashuka mapema sana ili amani irudi. Hawa wana kiu kubwa ya amani, wanaitwa compromiser. Yaani anatafuta namna ya kucompromise, hata kama yeye itamkosti upande wake, lakini for the sake of peace, kwa ajili ya amani tu atacompromise ili amani ije. Na wanne na wa mwisho anaitwa msuluhu, anaitwa resolver. Msuluhu anatokana neno msuluhishi. Huyu si tu ana compromise, lakini anakupush ili msuluhishe. Hawa ni wale ambao kabla hamjalala atasema naomba tusilale, naomba tuzungumze. Hivi kwa nini tumekosana? Hivi kwa nini tunagombana mara kwa mara? Bado tusiliongee sasa hivi, tutaliongea kesho. Hapana, tusiliongee kesho, tuongee sasa hivi, mimi nashindwa kulala. Yaani kiu yake anataka muongee, kiu yake anataka msolve, kiu yake anataka mufike. Kwa sababu hawezi, maisha hayawezi kuendelea kwake mpaka msolve. Yule mwingine ana withdraw, huyu anataka msolve. Tafiti zinasema wanawake wengi wanaangukia kwenye eneo hili, ni wanakuwa resolvers zaidi. Wanawake wengi tafiti zinawaonyesha wako zaidi kwenye hii aina ya nne. Sasa jiulize wewe mwenyewe uko kwenye aina gani? Zipitie tena, zisikilize tena, zitazame tena, ujiulize uko kwenye aina ipi na kwa nini. Kama uko kwenye aina ambayo si nzuri sana, jitahidi kufahamu, kujitahidi ili usiwe unaongeza sumu kwenye mahusiano yenu, na kujitahidi kidogo kubadilika ili uweze kuyafavor mahusiano yenu, ili uweze kuishi kwa amani na upendo zaidi. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.